Kuna msee ameniuliza, why don't you invest in US na yet the American dollar is stronger? I think huyu msee ame undermine the Kenyan shilling sana. I mean, nikiinvest $1,000 in America, probably kama money market hivi ya US, nitapewa 3-4%. Hata ile high yield account 3-4%. But saa hizi ukiinvest kwenye nina invest place kama Sanlam ni 9.8%. Nikiinvest a million here at 3% na a million in Kenya, the same million in dollars in Kenya at 8%, watu wangu, hesabu ni obvious. I don't know why mtu ana underestimate the Kenyan shilling. Watu wangu, don't underestimate the Kenyan shilling. Jiulizeni na msiseme ni corruption. Si kila mtu ako corrupt Kenya. Jiulizeni mbona Kenya mtu anabuy Range Rover cash, na unaona huyu msee anakuexplainia venye amemake hiyo do. Niambieni kwa nini my friends wengi, si mmoja, my friend hata my student, niambieni kwa nini anajenga a whole building within a year na do bila loan, sababu ako na manyumba zingine Kenya zinamletea do. Mnajua hivyo, ako na ma BNB fulani hapo ni unique. Lazima sahii ukuwe careful na BNB definitely, sababu if you are not unique enough utakuwa ukipata tu mtu mmoja every month, saa zingine nobody. BNB kila mtu anazikimbilia, na BNB naweza prefer own the building if you can. If not, utaface compare pricing sana sana sana. So huyu madam ako na ma memberships tu zinampatia almost half a million Kenya shillings every month. Ni wapi hapa Kenya, hapa US utapata $4,500 every month after umeinvest for one year? Unless ununue nyumba, but hizo nyumba utazinunua na loan, na hizo nyumba maybe ma duplex utazinunua millions of dollars, in which utabaki na millions of dollars in loans. My friends, hauwezi shindana na Kenya sahii. Na unfortunately Kenya itaenda kuwa ka America down the line, juu si unajua Kasongo ametuuza kwa the western world, ile deep tuli dive deep deep inside. Ni venye changes zina take place pole pole, but hazija change kabisa. So take advantage. Kama ni land, watu wangu, nunueni saa hii Kenya. Sisemi zitaisha, land haishagi, but kutakuwa very complicated down the line. In Kenya, tuende kwa options kama za farming. Tell me, niambie watu 10 unajua America, Kenyans, wenye wanafanya successful farming, wenye wana make do na farming kabisa. Maybe utahesabu mmoja ama wawili or even none saa zingine. Mimi actually sijui, ninajua tu watu wanafanya farming ya chakula yao hapa na pale, but si farming farming. In Kenya, ukiwa na eka zako mbili mahali, unaweza eka greenhouse. Kenya greenhouse si kama kuweka greenhouse hapa. Hapa kuweka greenhouse lazima uchukue company iende through approvals 100, na lazima uchukue na loan juu hiyo company itakuletea bill ya 200,000 per greenhouse. In Kenya hiyo 200,000 unaweza tengeneza greenhouse mbili za maana sana au tatu bila loan ya mtu, na uanze kuoperate na bila the middle company, bila kusumbuana na mtu, na unaweza cheza hata na value addition. Kenya bado hakuja kuwa na hizo laws za ku restrict vitu too much. Hapa value addition utafanya aje? Machines hapa kununua za kuprocess vitu ni noma.
Kenya unaweza nunua mashini ya kuprocess coffee, unaweza nunua mashini ya kutoa kuthandura mahindi kutoka kwa husk yake na mashini ya kusieve na ufanye hizo vitu in large scale, na unaweza nunua mashini ya bagging na branding, you on a personal level. Hapa America, you try and do that. You try and do that. Unless utumie an external company. The moment unatumia external company, unaacha ku earn 50% profit, unaanza ku earn 5. So profit zako margin zinakuwa so little. One simple mistake yenye inakucost do, una lose profit zako zote. In Kenya, panda miti ya macadamia. After a while, ikianza kuharvestika, tafuta the right license na uprocess. Fanya bagging yako ama tumia tu company fulani bagging hapo. My friend, you will make almost even 200% profit. Watu wangu. Yani in Africa right now, you can do so much ukiwa na good capital na good base. So reason yako na yangu kuwa hii America, si nilikam kurealize si kutafuta the American dream. Ni ukama hapa America while you to pursue your African dream more. That's the best option. Hii American dream nilimwambia hivi. American dream for a common man, unless we ni basketballer uko NBA, utamake mamilion zako every year. Unless we ni big politician, unajua stocks zitakuwa aje kina Pelosi, utamake your millions. Unless wewe ni mtoto wa mzungu mdosi, utapata the biggest corporate jobs hata ukiwa college na kungoja. Mnaniget? But hapa, for you to have an American dream, I told you again and again, it involves the death of you. Because for you to make those millions every year in business, for example, uchukue maduplexes, uchukue rentals, building, mapato, uzinunue 5 million, maybe ni 10 units. Hiyo 5 million hautaweza kuilipa yote in your lifetime. Juu hizo 10 units zina maintenance, kuna property management, kuna taxes, kuna hii, kuna ile. Alafu tuseme zinakuletea 200, 300,000 a year. Utaneed kununua zingine, utumie equity loan ya hizi apartments plus uongeze loan ingine juu above hiyo equity loan ni ya down payment ya more apartments. Na una repeat and rinse, repeat and rinse mpaka unaanza ku make ma millions in dollars every year. But remember, you can only do that if your credit is perfect. Bila noma. So hapa utahave kutake advantage ya deni, the Robert Kiyosaki way, where debt is your friend. In America, for you to achieve your dream, you have to come to a realization that debt has to be your friend, and you have to be very meticulous in manipulating your debt and taking advantage of the credit system and the tax write-off system. Hiyo tu inaweza kakupeleka wazimu. Lazima tena uemploy clerk mwenye anakuguide. Hauwezi tu fanya taxes ukiwa hiyo level in America unless uko na mtu anaitwa tax strategist. So in America, you have to do all those things, and then you won't be able to pay these debts in your lifetime. So hauwezi uza hizi buildings hata. Unauza aje? Utabaki na zero. Utarudi square one. Juu taxes zenyewe zitakupiga mbaya. Juu saa zingine unatumia hii equity kubuy ingine ndio uavoid taxes za hii building. So unafanya hivyo, but unabuy insurance. Ile living insurance yenye ukidai deni zako zote zinalipwa, na zikilipwa sasa watoto wako wanaweza baki na hiyo mali. Alafu una make sure ume set up a very good trust yenye ita protect hiyo mali hata watoto wako wakiachwa nayo. So watoto wako ndio wataenjoy dream yako.
That is the only way in America. But remember, lazima ukuwe umemaster credit system. Mimi mambo ya credit America nili give up. Staki hiyo maneno. They eat you up so much. And then mbona wewe usienjoy dream yako while you are alive? Mbona ungoje ukufe ndio wa pay off kila kitu na taxes off, alafu saa wenye umebakisha watoto wako wapewe, na wakizikula zote within a month? Unajua naweza zimaliza within a month depending on which family members you have. So watu wangu, the dream for a common man in America involves the death of you. Or otherwise, niambie mtu ako na manyumba 50 Mkenya yeyote na hizo nyumba si za deni. Niambie mtu ako na lori 50 in the US na hizo lori si za deni. Actually, watu wana malori wengi mi huongea nao, wengine mi advice. Wengi wamefile hizi inaitwa aje, bankruptcy, na kuna wengine wana drown in debt in the millions. So unaona mtu ako na lori 50 lakini ana drown in debt. So the only way anaweza maneuver ni amaneuver hizi deni mpaka akufe na akuwe na insurance or afile bankruptcy ikimlemea. Wengine wamefile bankruptcy, wengine waliachana na lori kabisa, wakalipa deni, wakauza madeni, wakatoka. Ukiexit unaweza exit na milioni yako moja mbili, but bado that is not a dream. That's not a dream unless sa hiyo milioni moja mbili dollars uende ubuild nayo dream Kenya. That's also another way out. So watu wangu, wacheni nimuexplainie hii swali huyu jamaa ameuliza ni loaded. Ameuliza swali ya maana sana, although hata yeye sijui kama alikuwa anajua ameniuliza swali ya maana. Manze, imekuwa ni episode mzima hapa. The American dream versus the Kenyan dream. The only problem na Kenyan dream is starting, having a platform to begin and having a boost to begin. So your reason to come to America or to go to India or wherever mnaenda kutafuta pesa is not to find a new dream there, but to boost your African dream, because there is no better place to build a dream than in Africa right now. Kwanza even outside Kenya, angalieni vitu kama solar system. Kenya zimeanza kuflood, si ndio? But enda tu Tanzania ama uende hapo, enda tu Malawi na uende na idea yako ya kuuza solar system, you will make money because hao watu kuwa nyuma yetu karibu 10 20 years wengine. Ukienda Burundi uende na product kaya surveillance videos, surveillance cameras, you will make a killing. Ka wewe ni mtu uko na anko yako ako kwa military, saa Kenya lazima ukuwe na mamichoro in a way that uko na anko ako kwa military mkubwa mwenye anajuana na Burundian security, akuhook up, ndio ukienda Burundi you are protected. Hiyo tu Kenya, Africa, hiyo tu connections tu. Hata hapa hizo connections ziko, but si zetu Afrika, ni za wazungu ziko na mablaki wana connections zao pia. So msiseme ni corruption, ni connections. Unajua ukienda Burundi you're protected na you can venture in a certain business ka hiyo ya surveillance cameras, you will thrive beyond what you've ever imagined. Na hiyo tu $300,000 umetoka nayo hapa, enda tu ufanye hiyo, uko na connection, uko na laini safi. Wacha hivyo tu, enda tu Kenya na uende tu Mumias uamue yako ni miwa, na uko na laini mahali, una laini mahali, laini ndio utatafuta tu. Hata hapa ni hivyo, same thing. Hata hapa ni hivyo. Nadhani unaweza anzisha Walmart yako hapa za Kenya na ovyo ovyo. Ati well, Walmart si franchise. Tuseme kitu kama Chick-fil-A. Sio rahisi. Sio rahisi. Lazima hata ujuane na watu watakuhook up with the right location. Otherwise utaenda utafute Chick-fil-A upewe location yenye haimake do.
Manze, utachoma your 10 years kabla ujue ulichezwa, kabla ujue ulichezwa. This African unapewa the wrong place bila kujua. My friends, the real dream nimekam kudiscover, na mi thank God nimediscover kabla nizeeke sana. Kuna wengine wataanza kung'ang'ana na kuna watu najua nang'ang'ana na dream ya Kenya wakiwa in their 60s, which is still early. It's not late. It's not late. It's actually never so late. Hii mambo ya kudharau nchi yetu, ati kuko corrupt, ati barabara potholes. Guy, nilikuwa ninaangalia Voi Town, my hometown huko Taita, na nikaangalia Kilifi. Guy, pavement everywhere. Actually wananchi ndio wako na mavibanda zinakaa ujinga, but gava imekuchapia pavement kila kona. Voi Town pavement, na ni Voi Town kwenye hata sijuangi ni makonge wanauza ama ni nini na hiyo maybe tourist ya kuingia Tsavo, it's the western side entrance ya Tsavo. Sikatai those, that's good money already, but siku expect Voi Town ikuwe that beautiful, ikuwe that clean. Ai, Thika ndio kunakaa kuchafuchafu bado, but unashindwa. Thika has the biggest millionaires, but it's almost the dirtiest town. Unashindwa what's up. Yeah, but watu wangu, hii episode ni ya kujibu tu hiyo swali. I think the dream is in the dust. Dust and dreams. Nilikuja kuseek huku dreams za America, ati the American dream. Kumbe I left the dust in Makongeni not knowing that the real gold is in the dust. No wonder wazungu wana flood Kenya. Kuchukua kutoka, wanaenda Congo, kuchukua kutoka, wanaenda South Africa, wanataka ku-own South Africa because they know what South Africa has. They know what Kenya has. My friend, if you're in America na uko na kashamba kako, unaweza fanya farming Kenya na unaweza jenga nyumba. I promise you a better future than yenye unaangalia hapa. Unapeana excuse ya watoto. Watoto hapa wataenda shule waingie corporate jobs. Wadanganywe tu over the years wakichapia corporate, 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 wazeeke. That's over. In Kenya, they stand a chance to be MPs that will change countries, to be president, to be in Kenya, they stand a chance to be great CEOs. They stand a chance to change Kenya. Here, Obama tu na Obama alilelewa na mzungu ya wadosi. Hiyo ni 1 in a million chances. Na Obama ni mtu amezaliwa huku. 1 in a million chances. Nimemention Lupita sana cause yeah, she's one of the few examples wenye wamekuja US wakamake, wenye wamekuwa outside Kenya na wakamake. Lupita, yes, she's one of the smartest. So you have to be smart like her first of all. That lady is one of the smartest Kenyans. Ile top cream. Angekuwa surgeon, Lupita angekuwa the best surgeon in Kenya. Angekuwa lawyer, amngeshika Lupita. Angekuwa the best. Yule mtoto wa Anyang' Nyong'o usicheze na yeye. So usianze kusema hey, Lupita si alimake. Wacha kudiscourage watu. Chapa tuchape numbers. Mi ni mtu wa numbers na gidhafu. Yes, sisemagi vitu hivi ninazimince. Na yeye despite being so smart amekuwa segregated in a way, amekuwa discriminated in a way. She had to take a role of a slave for her to win that award. Na even after that, which is okay, saa zingine it takes that sacrifice, I agree. But even later walijaribu kumrudisha in such a place ya kuangusha dignity yake. But Lupita being very smart, she refused.
And now she has to fight more than any other person to maintain her status ya high level actors. She has to fight 10 times more than regular mzungu, more than regular African American. Musijieke hata na Africans, musijieke level ya African American. African American ako mbele ya Mwafrika huku America by far. Wako na network zao in the entertainment especially na sports, wako na laini zao. Usiji compare. Ndio Lupita is one of the cream, one cream de la cream, yani ile one of the smartest ladies we have. Ndio naweza penda atufungulie Hollywood Kenya. Lupita, if this gets to you, we need a Kenwood, inaitwa Kenyan Wood ama a whole different name. Does it even have to be like Hollywood atiishie na Hollywood? Forget the Hollywood name, let's create our own. Lupita, we need that, man. We need that, Lupita. Nitakata hii section na if you know Lupita nitaipost, na if you know Lupita a tag, ndio ainue industry ya Kenya ikue kama ya Nigeria kabisa. 'Cause tutakuwa tukinyanyaswa hapa na ma Hollywood za huku, mshahara yake inaenda karibu yote. Hawa watu wananyanyaswa, ndio they are millionaires, but wananyanyaswa, most of the money inaenda na the other people out there. Hey, but watu wangu in Africa hatutahesabu Lupita na Obama sijui na nani mwingine. Kuna madamu ako Minnesota, ni ako ni Congress lady ama ni ako na cheo fulani. Very few countable, very few, watu wangu. And then Africa is growing. Africa is empty. Tumekuja huku si wote, tumeenda si wote, brain drain. And then unasema unaraisia watoto wako hapa ati ndio wapate opportunity. Hapana, wa raise Kenya na wa raise vizuri. Teach them all the skills possible. Don't depend on the Kenyan schools alone. Push your child with tutors and push your child with the skills you have and muequip na umueducate vizuri. Kama hauna hiyo time, mlete kwetu, tutamueducate, utatulipa. We will mentor your child as they grow. Tunamshow how leadership works, self-sufficiency. Mpeleke kwa factories every other month, different factories, akiwa mdogo, ndio aanze kuthink big. Mtoi wangu jana aliassemble meza, ninamwonyesha na assemble, namwonyesha na assemble. Jana alifungua screws akatoa battery kwa gari. 3-year old boy. Nina loosen alafu yeye anatoa, na loosen natoa. So by the time atakuwa 5 years old, engine ya gari will be nothing to him, nothing. Sasa his problem will be to understand math na physics and how to connect it with engine ya gari. That is how you are supposed to raise your child. By the time they are 6 years, 7 years, you spend time with them, make sure they think big, they don't. Mtoto wangu ako na $3,000 camera, iko na shida kidogo sana, but nimempatia yake kama toy, na amejua kuifinya, amejua kufungua, na very soon nitai open up ndani na yeye aone what it does, nimwambie sensor venye inachukua light, nimfunze what photons are, umfunze hii. If you're not busy raising your child the right way, unangojea American public school, hapo wanafunzwa tu kufollow instructions, na waende wa follow instructions, wapewe pension after 50 years, wanyambe. Hiyo ni ujinga. So hii mambo ya kusema American schools are better ni ujinga. Go to Kenya and raise your child right. Kwanza wewe mwenye umekuja hapa na ukaweza kutengeneza a good future, umejipanga Kenya vizuri, umejenga manyumba huko zinakuletea do, unaweza toka hapa na utoe equity yako yote hapa, move Kenya na pesa mzuri na uweze kuishi Kenya vizuri, not necessarily comfortable.
Wengine wanakataa kurudi Kenya. Ai, hapa ukiita polisi 2 minutes, ukienda Kenya kwa estate na una make do yako mzuri, pea police unit hapo karibu mia yao, thao yao tano every month, waambie ukisikia alarm yangu please come on time. They will. You can buy things in Kenya. Na unfortunately we are there, but you have the money, umekuja hapa kujihami. That's why ulikuja America, to boost yourself and to give yourself a chance. Na by doing so, you will put yourself in a position to even help more people in Kenya, to even push Kenya to another level, to raise kids that hawatakuwa mechanics but watakuwa automotive builders. To raise kids wenye hawatakuwa surgeons only, but they'll know how to build the surgery equipments. To raise kids that politically, international politics, watajua this country is trying to exploit us. These people are trying to exploit us. Watajua the true value of unity. You raise them that way, then you are raising a community for the future. You will not lose your seed in the Western world. Hapa, we lose our seeds every day. Unazeeka, unaacha watoto hapa. Wakikuja kukutembelea Kenya, tuseme every 5 years, na uko 60. Between 60, tuseme uishi mpaka 100, hiyo ni 40 years. What is 40 divided by 5? Wacha tuseme tuite divide by 4. 40 divided by 4 ni 10, to make the math simpler. So the next 40 years, watoi wakikuja kukutembelea only once every 4 years, you'll only see them 10 times and then you die. But ukiraisia watoto Kenya na uwasaidie kubuild industry Kenya, the industries will be so big in Kenya, they'll have more time to see you almost every other day. Kenya and America to them will be wanakuja kutafuta markets huku, wanakuja kuuza products huku, ama wanakuja kulearn huku kidogo, because they have the real industry in Kenya they are building, such that Kenya and US will be nothing to them. Hauta raise watoto wakisha grow wanajiona, guy, we grew up in segregation, we were enslaved for 300, 400 years. Na wao ni uongo, walienda through colonialism. Walienda through colonialism, hawakuenda through slavery, which there is no big difference. But Kenya wako kwao, wamejenga industry, wamejipanga, maybe they are the best lawyers, maybe wamegrow, wengine wamekuwa ma MP. Hapa umesema ati America is good for my kids. Wamekuja wakaanza wanafanyia AT&T kazi, ati ni mtu wa IT huko, anapewa pesa poa, amechukua nyumba, amechukua bibi, 60-70% wataachana, you never know, 'cause that's what the numbers say. Ikuwe child support, ikuwe hii, ikuwe ile. Kenya hizo vitu haziko sana. That's why we have to go back to Kenya and also resist watu kaa Kasongo kuuza Kenya. Watu kaa Kasongo kupee Kenyans to Israelites, to other people out there. Kufuata system za Kenya. Hizo mambo za digital ID, mambo za change of the way we own land, tunafaa kupigana nazo Kenya. We need our own African systems and to own our land. We don't have to copy the Western systems. Hapo ndio Kasongo anaharibu more than kuibia watu, more than anything else. Kasongo ana mess 'cause tuna adapt the ways of the imperialistic governments, which is very wrong. It will be bad for Africans. Ndio tutajipata hatuwezi grow seeds zetu. Lazima ununue seed kwa mzungu ndio uweze kugrow. Na seed zetu zikipotelea, mzungu akicontrol chakula yetu, we have been recolonized again for life, forever. Juu once the person who controls your food is a person who controls you. He who controls your food controls you.
Nyinyi na ukasongoism wenyu na hii mambo ya kuembrace the western world, fanyeni hivyo tu. Watu wangu, tujipange, si wote tufunge virago, but everyone na timing yake. Kama hii utapanga the next 5 years ni yako. Ukiwa kaa mimi nataka in 1, 2 years nitoke hapa, hiyo ni yangu. Usikimbize mtu, usiambie mtu, but mimi, if you think my message is ni ujinga, usilete matusi, just move on and embrace your western life, embrace your American life na watoto wako wakuwe Americans, watoto wao wakuwe black Americans, wanaishi hapa tu kiublaki. Na ndio hiyo sidi yako imeenda hivyo. That's what you want, take it, you have the freedom. But like I say, your sons and daughters and your great grandchildren will come and spit on your grave for sure, I promise you. Mr. Sam the Creative, I hope you had a good episode. Nimetoka, shukran.